Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasulun nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Wa bisanadin muttasil Jalaluddin al-Mahalli nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumihi fid darain amin. Wa qala Fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghairi fa'awqid li ya Hamanu 'ala at-tini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu minal kadhibin. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi al-haqqi wa dhannu annahum ilayna la yurja'un fa akhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi fanzur kayfa kana 'aqibatu adh-dhalimin. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawma al-qiyamati la yunsarun wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na wa yawma al-qiyamati hum minal maqbuhin. Sadaqallahu al-azim. Tuko katika surati al-Qasas na tuko katika kuelezea maelezo yanayofungamana na Nabii Allah Musa na Firaun, na tukazungumza kwamba hii ni sura lau mtu aliyoko katika ummati Muhammad Mungu akampa uongozi, ila weka mstari katika kilima uongozi. Mara nyingi tukisema uongozi, kila mtu aliyoko hapa msikitini anasema si haba, alhamdulillah mimi hata si MCA. La, uongozi hata wa nafsi yako ni uongozi, si uongozi? Kullukum ra'in, tumesema kullukum. Ikiwa huna wa kumuongoza unayo nini? Nafsi yako. Sijui tumelifahamu hapa. Ikiwa huna wa kumuongoza lakini unayo nini? Nafsi yako, yatakiwa uiongoze. Tumefahamu hapa? Ndugu zangu, wakati mimi ninapotaja kilima cha uongozi, usikipeleke mpaka State House, kipeleke hapa hapa, kwamba chatakiwa kwamba we mwenyewe ni nani? Ni kiongozi. Sasa ule uongozi wazidi kupanuka kwa kadri ya, kuna uongozi wa kupewa na Mungu, kuna uongozi wa kujipa we mwenyewe. Na siku zote uongozi wa Mungu, Mungu kusaidia katika ule uongozi, na uongozi wa kujipa mwenyewe, Mungu kuwatia mwenyewe, shauri yako. Swahili kwambia aliyataka totore ilobaki, aliyataka mwenyewe ilobaki, shauri yao. Si mtaka mwenyewe? Haya. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alosema, man wuliya al-imara, anayetawalishwa uongozi, uina, husaidiwa. Wa man talaba al-imara, anayetaka kuwa kiongozi, wukila alayhi, huwatiwa mwenyewe. Hii ni hadithi sahihi, lakini hatukusomeshwa kule madrasa sisi. Kwa nini?
Manake tungetoka sote, kila mmoja hukimbia. Boss, songea hapo, huu mlango watumika. Samahani. Samahani. Songea hapo tu. Mimi nakuomba samahani. Hapo, angalia usiondoke. Tumefahamu? Zamani watu walikikimbia uongozi. Jamani, ni kwa na mimi hapa. Kwani na mimi ha? Kuna bwana mmoja basi. Kuna bwana mmoja aliyekaa ahadi hatooa. Sikiza kwa makini hapa. Kuna mtu aliyekaa ahadi hatooa mpaka ashauri wanaume 100. Nasikia hamshi? Hatooa mpaka apate ushauri kwa wanaume ngapi? 100. Sasa siku hiyo mwenyewe akajitahidi sana, akapata 99, amebaki mmoja. Sasa ule mmoja akasema, mimi kesho nkitoka ule nitakaye kumuona nitataka ushauri kwake, awe yoyote, dini yoyote, nimuone na kwa hali yoyote. Sasa ingine waweza kunena mimi nitafuta mtu nimtake ushauri, lakini ukimwona mtu kanena, huyu uko full handasi hapa, huyu si atanitosa zaidi, si ndio? Yaani wewe watafuta ushauri, lakini pia kwa ushauri watafuta ni mtu gani nitake ushauri. Wewe ukasema yule nitakayepambana naye mimi nitaomba ushauri, nimuone kwa hali yoyote. Na hapa napenda niwape faida moja. Hakuna sadaka nzuri kama ile ukitoka ule upambana naye wempe. Siangalie uve salaba mbele na nyuma, wempe. Ule wa kwanza wempe. Utukuzie hata ushishie bangi wempe. Sasa huu bwana akitoka tu akamwona mtu mepanda punda wa simbo. Yaani metukua fimbo boriti, metukua si boriti, metukua pondo meipanda. Mwenyewe, hey, haraka. Hey. Huyu atatakiwa ushauri, lakini ameshaweka ahadi yule wa kwanza atakaye kumuona. Na yule bwana ametoka huko amepanda fimbo, yuaja kwake, akifika pale yule akamsimamisha. Basi huyu alosimamishwa akamwambia yule mtu, hey, keti kando asije kupiga mateke upunda wangu. Akasema hii balaa. Sasa yule akamwambia, basi hebu mfunge, mimi nitaka kuzungumza na wewe. Mfunge, mimi nitaka kuzungumza na wewe. Akamwambia ngojea basi niangalie mahala gani, manake huyu ana tabia kutafuna kamba. Ule uzidi kumuonesha kwamba huyu bwana hamo. Akatafuta sehemu akamfunga. Alipomfunga ule akamwambia, bwana mimi, akamtolea sasa ile story, nilikuwa nimeamua sioi mpaka nishauri wanaume wangapi? 100. Na nishataka ushauri wanaume 99. Bado mmoja na ubaya sasa. Hebu angalieni viti huko nyuma. Mwambie huko nje, mwambie atupe kiti. Mwambie atupe kiti huko tafadhali. Sasa nikasema leo yule nitakaye kutoka nikipambana naye nitaomba ushauri. Kwa bahati nimepambana na wewe. Ndo jaala yangu. Sisi husema ndo jaala nilioandikiwa mimi. Sasa na ushauri nitaka kukuomba. Ushauri gani? Mpe Ahmadi. Ahmadi kiti hicho. Akamwambia, bwana mimi nataka kuoa. Sasa naomba unipe na mimi ushauri, nimuoe mwanamke aina gani? Si umeulizwa wewe swala uoe mwanamke aina gani? Yule akamwambia, basi kama ni mambo hayo, mwanzo hapa punda tulipomfuka si mahali pazuri. Lazima tukatafute sehemu nzuri ya kumfunga huyu punda, manake hapa watu wakapita akawapiga mateke. Nyi mwelewa huyo punda ni nani? Ni simbo huyo punda. Basi akamwambia basi twende pale.
Wakaenda akamwambia, haya niulize, ulikuwa ukiniuliza nini? Ameshasahau anauliza. Ule akamwelezea, akamwambia sikiliza, wake ni aina tatu. Kuna mke ni wako wewe, kuna na mke si wako wewe, kuna na mke si wako, yani kuna mke ni wako wewe, kuna na mke ni wa mwenzako, kuna na mke ni wako na ni wa mwenzako. Mimi umemuuliza nataka kuoa, amekuwa sasa amenizidisha, yani dende limeingia nani na mtoki. Sasa mimi hapa ndo nimeelewa nini? Ule bwana kisha akafungua punda, ondoka ondoka, sikupige mateke. Hoyo akaniambia ule sasa, zada alma zada tinu balla, unga ameuzidisha mai. Mimi mwenyewe unga wenyewe mmemwambia hunu mpana mimi unga katiti niongezeni ukandre ukandike, yeye kwa kunimiminia na kopo lingine la mai. Sasa mmekuwa na mtihani mwingine, nitaka kuwaiwa hawa wanawake wako iye. Asema ikabidi nimfuate sasa. Yeye unaambia, "Hey, usiye karibu atakurusha mateke." Asema nikamfuata, akamwambia bwana tafadhali mwanzo mfunge upunda sije kanipiga mateke. Hebu nifahamishe na mimi. Mimi nimekuuliza swala, wewe kuna kunaelezea zigawanyo za wanawake. Akamwambia naam. Mke ambaye kwamba ni wako. Hichi kiswa mimi si, malengo si haya, malengo niliwaambia kwamba uongozi ni kitu kibaya sana. Shika hapo ha? Akamwambia kuna mke ni wako, ni msichana. Ukioa msichana huyo umemuoa ni wako, kwa sababu hajui mwanamume. Vile utakapompelekesha ndo atasema wanaume wako design hii. Ukimtia makonde atasema kumbe wanaume kazi yao kutia makonde wanawake. Ukimtia mabusu atanena kumbe wanaume kazi yao kupiga mabusu wanawake. Ukimtukana atanena kumbe wanaume kazi yao. Yani ni vile umpelekavyo yeye ndo atachukua wanaume walivyo. Kwa hiyo huyu ni wako. Kuna na mume, kuna na mwanamke si wako, ni mwanamke uliomuoa ana watoto. Wewe umpacho hamu yake ni kumlisha ule mtoto wa mume ule. Yatakubali kuolewa na wewe, lakini jamanini, tusitukue kaida ni kila wanawake namna hiyo. Yani wako baadhi ya wanawake la usahau wale watoto, usahau hata kama aliolewa akikupata wewe, umefahamu? Bal siku moja nitakuja kuelezea hapa darasani faida ya kuwa mke ambaye amefanya nini, ameolewa kuliko msichana kifaida. Umenifahamu? Sasa akamwambia huyu mwanamke kama huyu, yeye hamu yake we umpacho, wewe umfikiria nani? Yule mtoto. Kwa hiyo huyu si wako, wewe umemuoa, lakini yeye fikira yake haiko kwako wewe, iko fikira yake kwa nani? Kwa mtoto wake. Huyu ndio mke ambaye sio wako. Mke ambaye si wako wala si wa mwenzako, aweza kuwa wako, aweza kuwa na mwenzako. Ni mke ambaye umemuoa, mke mkuu, lakini hana mtoto. Ukimfanyia mzuri, ukimfanyia mazuri, atasema hakadha rijal, wanaume namna hii bwana, hawa ndio mume, huyu ndio mume. Ukimfanyia mabaya, sema afadhali ule, afadhali. Sijui umenifahamu hapa? Yaani huyu mke huyu mume huyu, yule mwanamke asema ukiwa wewe ni sasa Yesi ameolewa kaatwa hajazaa, akipata mazuri zaidi usema alikuwa kwa wapi mume kama huyu bwana? Uko sita wapi? Waume ni hawa bwana. Ukimfanyia maovu usema mmetoka kwenye tope mmekwenda kukanyaga choo. Mume gani huyu? Fadhali ule akhi. Huyu ulenga uziba pua moyo, huyu lazima uzibe zote. Hafai huyu mume, hana maana kabisa. Ule bwana akasema huyu maneno yake, kisha mimi huhesabu mwandazimu. Akamuuliza, we bwana, mimi nimewashauri watu wengi lakini hawayanena maneno ya akili kama wewe, hebu nipe siri. Akamwambia, mimi sina wazimu, lakini mimi nilikuwa watu wataka kunifanya niwe kadhi, na mimi sitaki kuwa kadhi, nikaona sina ndia ile niitie hamnazo. Sasa mimi na akili zangu, usinione yao, mimi na akili zangu, lakini jamaa wamekuwa lazima, alikuwa hawaoni mtu kwa kadhi ila mimi, nikaona. Kwa hiyo na mimi Zudini siku mkiniona na mimi na.
Muiwe si wazimu. Saa nyingine hukubidi uifanye namna hiyo. Umeona watu namna walivyokuwa wakikimbia uongozi? Mwenyezi Mungu atusalim salama. Na walioko kwenye uongozi Mwenyezi Mungu awape hikma ya kuendesha mambo yatakiwavyo, ila jukumu ni zito sana, jukumu ni kubwa, si sehemu ile ya mtu kuipigania. Naam. Sasa tukaeleza kwamba hii aya, hii sura, Suratul Qasas, yatuonesha tofauti ya uongozi kwa nguvu na uongozi kwa hikma, uongozi wa mitume. Na yatakiwa mtu siku zote aishi katika uongozi ya kuwa hakuna perfect, hakuna kiumbe perfect. Mimi naitahidi kwamba niko sawa, lakini siwezi kusema hakuna aliyokuwa sawa ila ni nani? Mimi. Na ajabu haya maneno yako ndani ya Qur'ani, na kuna watu huja kukwambia hakuna madhehebu ila ni sisi tu, sisi ndio tutaka. Angalia hii ni wakala Musa. Tena Mungu hata hakusema tu wakala. Wakala nani? Musa. Musa huyu ni upi? Musa huyu ni upi? Sio yule afanya kazi Telecom. Huyu ni mtumi min ulil azmi. Rabbi a'lamu biman jaa bil huda. Amwambia Firauni, si Firauni amwambia wewe utuletea mambo ambayo kwamba hayajulikani kamwe. Hakumwambia he, wewe Firauni huna adabu, mimi mtume, si ndio wenye pepo bwana. Rabbi a'lamu biman jaa bil huda. Mungu ajua nani aliongoka, nani aliokuwa kwenye njia sawa. Yani baina ya, angalia ini compare ni baina ya Musa kama mtume na Firauni kama Firauni. Manake jamanini, twendeni kweli, ina la Firauni ni ina la mtawali. Kila anayetawali Egypt alikiitwa nani? Lakini wewe waweza kukubali uitwa Firauni? Sisi twamuyo huu Firauni alikuwa mkorofi basi, lakini Firauni ni kila alikuwa akitawali Masri anaitwa Firauni. Kama anayetawala Uingereza kama mwanamume aitwa nani? King. Kama mwanamke Kinga. Queen. Huyu amekuwa mkali hapa. Unafikiri wako nyumbani queen ha? Wake zetu queen kushinda wao. We queen umpa, we jika lako litwa queen, huwapa mikono wanaume wote, hilo queen hilo. Hilo benare. Queen ni ule hampi mkono ila wewe tu, au sio? Ule ndo queen bwana. Almuhimu kila anayetawala Uingereza huitwa king kiwa mwanamume, kiwa ni mwanamke queen. Sasa ile queen haimaanishi kutenda wema wala kutenda vibaya, ile inamaanisha ni nembo ya utawala. Firauni ni nembo ya utawala, haimaanishi hey, Firauni korofi hiyo. Juzi hapa nimeelezea, sisi Waswahili tuna tabia ya kupeana sifa sizo. Mtu akiwa hukutua utamwambia hii salala, utafikiri ni Israeli takunitoa roho. Ya Israeli hana kazi mbaya. Hakuna mwenye kazi nzuri kama Israeli. Kazi yake yakakutoa roho tu. Kama kufanya kazi mbaya. Lakini mtu yani mtu akikukera sana wewe ukitaka kumpa jina baya utamwambia Israeli huyu. Ni kweli si kweli? Yani kama Israeli ni mbaya. La, wallahi hakuna mtu mzuri kama Israeli. Israeli, wewe roho yako tayari ishakuwa program. Ukifanya mema ile roho yako programiwe, manake kufanya mema ni kuilegeza roho yako kwenye tundu ya sawa sawa kwenye pipe. Kukitoa kitu kimeelekea kwenye tundu kina tabu? Ha? Mimi hunena na nyinyi. Kina tabu? Lakini kile kitu kiwa tundu iko hapa, kitu kimekaa huku, sasa kukivuta mpaka ukilete huku. Sasa tatizo alilokiweka na usiniambie mimi, manake nyinyi unionea mimi kila kitu naekeza mimi, wewe kila mmoja ajiekezee mwenyewe. Sasa Firaun ule nani? Israeli huja akapambana na ile roho yako kwenye situation wewe umeiseti. Ukiseti mahala pazuri mwenyewe ivuta shapu lenda una. Kama mwambie mtu bwana, do ukia dirishani pale tia mkono ufunguo mmekuwekea mbembe, akiata tia mkono utukue. Mwambie bwana ufunguo kwa tini, utapapasa papasa ukamwona mtu haupati. Na pengine alokuwa mkono wake ni Mfupi, kazi ipo haipo? Sasa makosa ni wewe vile sehemu ulomwekea ndio mfano. Mimi nawapa, mimi hupenda sana kutoka mifano Israeli. Sasa ukimwona mtu roho yake utolewa kwa dharubu, ni yeye ameweka mapabaya. Lakini sasa utasikia mtu salala, huyu kijana angalia, angalia Israeli huntoa ruhu. Wala si kweli. Wewe akikusikia mwenyewe shauri yako. Uongozi. Sasa angalia, angalia Mwenyezi Mungu namna anavyotufundisha. Jamani, wallahi Qur'ani na mafundisho hakuna mfano wake. Juzi nilikuwa Tanzania, mmoja akanambia mimi, ustadh, haya mambo ya radi radi, ukasikia mtu radi kwa fulani, radi kwa fulani, radi kwa fulani, yatakoma lini? Kamwambia hayakomi, na hakuna jambo zuri kama radi. Radi kwenye Qur'ani itele, lakini kuna tofauti kulirekebisha tatizo na kumrekebisha mtu. Wengi sisi hatutaki kurekebisha tatizo, tunataka kumrekebisha mtu. Mathalan, mimi hunena maneno mabaya, wewe kunirekebisha yale maneno si kunirekebisha mimi, kwa sababu yale maneno si mimi tu, yatakiwa mtu yoyote asiyanene. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema, qul ya ayyuhal kafiruna, ni radi si radi? Waambie hao makafiri kwamba wewe laabudu, kwa sababu walimtaka mtume waganyane siku, si ndio? Siku nyingine mtume abudu masanamu yao, siku nyingine na wao watakubali waende kumwabudu nani? Na walikuwa ni watu watatu tu, Mungu hawajui maina yao. Angemwambia mwambie fulani na fulani na fulani. Lengo si wao, lengo ni hili tatizo walokuwa nalo wao. Na kwenye Qur'ani zitele aya namna hiyo. Mimi nitakupa kwenye juzu ya amma tu. Semaje ile aya? Lam yakun alladhina wal mushrikina munfakina hatta Mungu hawajui wale kafaru kina nani? Wale mushrikina Mungu hawajui kina, lakini Mungu atakalokuelezea ni lile tatizo walonalo kafirina waliokuwa na mushrikina. Mwenyezi Mungu ametaja wanafiki. Nena ile sura katika suratul Munafiquna, nena ile idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka. Mungu hawajui kina nani? Alitajwa pale. So tatizo ni lile alonalo ule mnafiki, si tatizo si lile jina lake ule mnafiki. Ukimuona, tukua kaida hii, ukimuona mtu yomrekebisha mtu kwa kumweka picha yake, ana tatizo na yeye, au kumtaja jina, tatizo ni yeye, tatizo si lile tatizo alonalo. Wa ila ingekuwa wewe atakutatiza bwana. Jamanini, ma content wa TikTok, tafadhalini mcheni Mungu, hayo mwafanyao sasa. Lakini nikaja nikaeka fulani, ule mtu wangu hako upenda kumtaya, sijui alioko hapa na ataniruhusu na mimi nimtaye. Mmemwona ameinamisha mato tini. Umenifahamu? Kwa sababu mimi tatizo si yeye, tatizo ni yale mambo yanayo yafanya. Ikiwa yeye ni mwelewa, ujumbe umefanya nini? Umemfikia. Lakini nije hey, HO, we vipi mambo hayo? Sijui hey, Ahmad Albeiti. Wewe wataka kuelezea tatizo alonalo fulani, eleza tatizo tu. Wa ila ukimtaja yeye ni maana wewe na yeye, wewe una dhati, yani una mushkili na dhati yake yule mtu. Sasa Qur'ani haikubakisha. Angalia Qur'ani yatuonesha. Kul, amwambia Qur'ani amwambia Nabii Allah Musa, yasema waqala Musa, Musa akasema Rabbi, amwambia Firauni, Rabbi alam biman jaa bil huda min indi. Mungu anajua haswa ni nani anayeyaleta haswa ya Mungu. Mungu wewe umekaa, wale hawana ya Mungu hata moja. Wewe ulijuaje kama una ya Mungu? Ikiwa Musa hajui, asema Rabbi a'lamu, Mungu ndo ajuae. Wewe upataje ukajua? Jamanini, kwa nini aya hii isiletwe na mtume mwingine, iletwe na Musa? Ujue kwamba Musa alikuwa akizungumza na Mungu face face. We leo waja usema hey, wale sijui wale kina nani wale madhhabi fulani wale. Ya akhi, huyu Musa nabii mursal min ulil azmi asema rabbi a'lamu, Mungu ndo ajuao, man jaa bil huda.
Anayekuja na uongofu, yani aliyoko kwenye njia sawa, Mungu ndo amjuae. Waman takunu lahu aqibatu dar, na yule ambaye kwamba itakuwa yeye ana mwisho mbaya ni yupi? Mwenye mwisho mzuri ni yupi? Na mwisho mbaya ni yupi? Mungu ndo anayemjua. Ni Musa vice Musa, yani mnasemaje timu hii kupambana na nini? Verse ndio ni verse, sio vice. Verse versus. Haya, Musa versus nani? Firauni. Sio madhehebu fulani na madhehebu fulani. Musa na Firauni. Jamanini, kuna mtu ana wasiwasi na Firauni kwamba si wa motoni? Alosema ana rabbukumul. Hasikia tena kigongo cho mbele. Sikia kigongo tena cha Firauni. Firauni jamani kwa jeuri. Ha! Firauni jeuri. Asema Mwenyezi Mungu amalizia aya asema innahu la yuflihu dhalimun. Ona falahi ile. Mwenye kudhulumu hawezi kufaulu nyanja zote. Aweza kuwa uko success katika kule kudhulumu, lakini hawezi kuishi kwa raha, hawezi kuishi kwa upendo, hawezi kuishi kwa amani, hajiamini. Atiende mahala bila bodyguard, subutu. Hakuna dhalimu aweza kutembea bila bodyguard, hakuna. Sijakwambia kila tembea na bodyguard ni nani? Dhalimu. Lakini nakwambia dhalimu hawezi kutembea bila ya, kama wewe hujamdhulumu mtu waogopea nini? Wewe hujamdhulumu mtu waogopea nini? Nakumbuka wakati Muhammad Dor ni MP akikaa Ganjoni, na mimi nikikaa, kuna ukti yangu alikuwa kukaa Ganjoni, tukaenda maulidi, kuna shughuli Kibokoni tumealikwa, tukimaliza usiku mimi nikaona hapa tapata nini lift. Siku zile mwanzo hakuna tukutuku, ilikuwa mpaka utoke na uye upande matatu posta. Nikamuuliza, akanambia mimi nitakwenda kwa miguu bosi, usiku hunu huchiwe mbunge mzima. Akanambia nicheni, sina haki ya mtu, sijamdhulumu mtu, sina wasiwasi kwamba kuna mtu yani vizia wala kuna mtu yafanya nini. Lilini touch lile neno, na kweli tukatoka. Nikamwambia lakini mwajua nyinyi, mimi sasa namwambia kiwa wewe hujamdhulumu mtu kwa kumpokonya haki, lakini umemdhulumu mtu kwa kutomtetea haki yake. Nikamwambia waona wanawake Casablanca hawa si kila alosimama hapa afanya ni starehe, wengine hufanya kwamba hawana budi. Mtu ameatwa na mumewe, amemtendekeza, hamwangalii, watoto wako skuli, familia imemwambia wataka ni hoyo mume hutaki, na huku nyumbani usifanye nini, usirudi, ataka kulisha vijana. Hatumwambii sawa lile, lakini ulikuwa unataka fanya lipi? Alikuwa anataka kufanya lipi? Amebidi aende akajiuze. Tafuteni umitaji, tafuteni miradi, muwekee watu wafanye kazi, yataondoka haya. Akanisikiza, lakini kutekeleza sijui alitekeleza. Shahidi nitakwambia tu kwamba ukiwa wewe hujamdhulumu mtu, huogopi, hutaki ulinzi, sababu wajijua wewe uko kwenye mahali safe side, au sio? Lakini ukidhulumu wajua yule bwana saa yoyote wakati wowote aweza kutaka kutukua haki. Hasa kuna watu ukiwadhulumu bwana hajali, hata kama na yeye atatoka roho, lakini na yeye akupoteze, au sio? Mtu umempokonya nyumba yake, hana tena, amekuwa msikitini, atakwambia mimi sitoketi na wewe hutoketi. Mimi siku moja nilinena kwenye redio nikanena, yani mtu atokee tu aseme ile nyumba ya kwetu amu ni yao, siteti naye, lakini tamzengelea guburunete guarantee akiwemo ndani nimsukumie nalo tena bila kujifita, yeye yeah, afe na mimi ni si amekimbilia chake azikwe pale pale kabisa. Hii ndio itikadi yangu, umenipokonya changu huishi, sikuwati mimi yani msimamo wangu mimi huno sikwambii wewe tu kwa msimamo wa Mtume anena shahidu man kutila duna malihi, umekufa kwa ajili ya kutetea haki yako. Hai yangu sio zile vingi, utetea haki si zetu tu, hunena taka haki yetu, taka haki yetu, wala si zao. Lakini wewe una nyumba yako ya wazee wako, mtu amekuya ati hii ni yangu, sete naye ingia, lakini hakikishia wallahi mitakumaliza, sina hili wala hili, hakuna mawaidha mengine hapo. Mimi nikumalize na mimi nifanye nini? Malizwa basi.
Lakini ukiwa wewe ni dhalimu, Mungu asema innahu la yuflihu. Hii maneno ya Mungu hawezi kupotea. Hakuna dhalimu alofaulu. Ni taia mmoja. Wallahi ukiketi naye atakushtakia kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hawezi. Mungu hampi dhalimu peace of mind. Haya, sasa sikiliza kubwa Musa asema Firauni, wakala Firaunu. Hii ndio aya tulokuwa nayo sisi ya leo. Ya ayuhal malau, enyi watu wote. Ya ayuhal mala, enyi watu. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi hata sijui kama nyinyi mna Mungu mwingine. Sikia jeuri. Kule atuambia ana rabbukumul ala, mimi ndo Mungu wa juu. Manake nyinyi mnaye Mungu lakini wa nini? Hapa sasa ona nalimkubali tu awe ni Mungu lakini wa chini. Sasa sitaki tena hata awe wa chini. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi hata sijui kama nyinyi mna Mungu. Na Mungu mwenye muangalia tu. Leo wewe kwenye nchi ukasema sasa hivi sisi Mombasa tuna mbunge, ukasema mimi sijui kama nyinyi mna gavana, gavana mimi. We Mungu kalia makini hata. Hata kama subhanallah. Na cha ajabu ya Mungu, ajabu ya Mungu, ukishindana na yeye huja akakuangusha mahala kijinga jinga. Kumbe huyu Ibilisi, huyu Firauni, madai yote na kuogoga pwani hayui. Ili kuangaa awe ni hodari kwa kuzamia. Mungu akitaka kumzamisha, ule umeoga ule umevuka. Kumbe hata kuoga miskini hayui. Wewe jeuri yote ini, mi Mungu mkubwa. Mi sijui kama mna Mungu. Mungu mwambia ngoja tutakutia maini tu tukaangalie wewe wako wea. Wao kule Amu. Sisi Amu tuna raha. Kuna hili bamvua la Shabani limai ufura mpaka akamwaika. Sasa uamai makali huenda. Sasa kuna kijana mmoja alikiangalia watu aya vua nguo akaitosa, akaona kumbe ni kuitosa ukiinuka ukafanya. Ya akaona mambo namna hiyo kuigiza. Bwana ile akila chomo. Usi kuna kijana akiitwa Hussein Buba. Mimi na yeye tukaitosa, mimi kamshika upande huyu akamshika upande. Sasa nikawa mimi mwambia Hussein, tumwambie huyu asilimu ndo tumuokoe. Kama hataki kusilimu, sasa ulisema warai tasilimu. Mwambie sema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Basi tumemshika mai vuta mpaka tukatoka nayo pande rondo. Akifika juu mwambie utasilimu silimu mpaka juu. Leo mimi nikiona naye mwambie utasilimu warai tasilimu. Sasa mimi kumuuliza wewe ilikuwaje? Wajua pale kuna AP pale uangalia. Wakamuona wakamuuliza wewe nani amekusukuma? Akamwambia anza kusukuma. Na wewe asema niliona nitajua kuogelea. Wewe mateso. Sasa Mwenyezi Mungu huyu Ibilisi huyu Firauni ajitia mkorofi, hakuna kama yeye. Mungu amemwambia test fupi tu. Wewe yuko wewe angoja. Wakala ya ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Lakini sasa fa auqidh li ya Hamanu ala tini. Umeona siku mtu akitaka akiwa hataki kuwafanyia jambo, kuna kitu katika lugha ya Kiarabu huitwa shurutu tajizi, kuweka vikwazo. Tunataka tutengeze bridge, bridge yenyewe ipite kwa hapa hapa kuna majumba, si utafute sehemu hakuna majumba upitishe nawe chapchapu hapa kwenye majumba mpaka mwali papo kwenye majumba. Umeona mtu akitaka kufanya jambo, ukiliona lile jambo zito atalitafutia sehemu process ambayo kwamba ni ndefu. Jamani, mimi mwakumbuka niliwaambia hakuna maelezo kama katika Qur'an. Sasa huyu mwanzo wanaambia Firauni, hey, hakuna Mungu, Mungu ni mimi tu. Lakini si huyu Musa anaidai ana Mungu, mimi nitakwenda kumwangalia. Ati wakala ya Hamanu, akamwambia Haman, fa auqid li ya Hamanu ala tini, nichomee udongo. Nyinyi si Egypt mmejenga mwazitaje zile? Ha? Al-Ahram Kiarabu, Kizungu ulelewe huyayui pyramids. Wajua mimi nitaka kule mwisho, nyinyi na nyinyi miza kisha taja kule mwisho ndo nisikie ni pyramids au pyramid. Sikia ni dali huku kuna tsatsa huku basi. Pyramid haya. Si mwajua yale mapyramid? Kiswahili nkuloiye?
Yale mijengo yao ile mijiwe ya kisasa si yako, usimwambie kuweke hayo, atukue udongo au chome atengeze. Sijui mmenifahamu? Yani hivi sasa tunataka kitu express. Umwambie mtu bwana kanunue simiti utengeze matofali, na kuna matofali tayari bloki tele, lakini umwambie mtu katukue simiti unitengeze kokoto, na kuna kokoto. Huyu mwiwe atakuchelewesha mambo. Ni kama mtu umwambie bwana nenda mwituni kanikatie mbao, si uende tu duka la mbao ukafanya nini? Ukanunue. Angalia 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 system anayoitumia hii, na hii iko system hii hutumiliwa sisi wenyewe, na Qur'ani imekuja kutuelezea. Ya Hamanu, haya Hamanu akufa. Hamanu ni PS wa Firauni. Haman ni nani? PS wa Firauni huyu. Ya Hamanu fa auqid li, nichome mimi. Ya Hamanu ala tini, choma udongo. Manake choma udongo, udongo ukauke, yawe mawe, mawe ndo nitengezee. Faj'al li sarha, jengezee ngazi, bridge, ngazi. La'alli attali'u ila ilahi Musa. Henda mimi kenda kamwangali kamtungia ni. Ndaona kumtungia wa Mungu wa Musa wa ufanya nini? Ya yeo ela hayo. Simefahamu hapa? Yani watu waketi mpaka Firauni atakapokuleta uhakikisho. Na hii utaona yafanyika kwenye baadhi ya nchi, si Kenya. Kenya hakuna mambo haya. Kosa. Mtu atatukua jambo jambo lenyewe ati alifanye yeye uko kwenye period ya miaka 5, jambo lenyewe lataka 60 ya miaka 30. Kuondosha na ndiani nkupi? Ha? Na? Wewe period yako ya miaka 5, watu kwa jambo lenyewe latakiwa limaliziwe kwenye 2030. Huko sikututeza sisi shere. Ha? Mmeshajua kila mmoja. Mimi naambia si Kenya, nyunta ya mifano ya Kenya. Msinitie mimi kisimani. Sijui mmenifahamu? Sasa huyu ati jamani, nyinyi kuweni makini, hakuna Mungu isipokuwa mimi. Na mwataka uhakika, ngoja mimi nenda huko kumwangalia. Haya, nijengee ha? Yaani wewe ujengewe hapa, ujengewe jengo mpaka la kufika mbinguni, utasikilia yeye wewe? Manake ni hateni kwa utawala mpaka mimi nifanye nini? Nife, ndo maana yake. Tuko? Jamani, nimewambia haya hutumiliwa sisi. Lakini kwa nini tukatumiliwa? Kwa sababu sisi tuko mbali na nini? Tuko mbali na Qur'ani. Tungekuwa sasa, mimi nimewambia lau pale bungeni kutapekwa watu wanaoijua Qur'ani, sharia yote ikiletwa wanaangalia. Huu mtezo ulitumika nyuma, hukutumika? Angeangalia tu leo. Bwana, usitupanye chama cha usitupe kiswa cha Firauni na kaumu zake. Wewe utawala wako wa miaka 5, fanya jambo ambalo ni uhakika, guarantee baada ya miaka 5 limekamilika. Lolote ambalo la baada ya miaka 5 hatukubali, hatulipitishi. Tutapitisha kiwango. Kama ataka kujenga briji, briji hii ataka miaka 10, sema anajenga nusu briji, nusu mkate utakuja maliziwa mbele. Wewe tukua contract ya miaka ya nusu briji basi. Jamani, ni Qur'ani ni hii Qur'ani lazima tuifasiri katika waqiina. Hii Qur'ani tumeletewa sisi. Mwenyezi Mungu asemaje? Liyadabbaru ayati kitabun anzalnahu ilaika. Mungu asema ni kitabu hichi tumekuteremshia, si kwa ajili ya kufanyia mashindano ya tahfidhi. Leo Qur'ani twaitumia kwa mashindano ya tahfidhi tu, jambo zuri sana, jambo muhimu sana, lakini sio lengo lake la watu kushindania Qur'ani amehifadhi aya ngapi, lakini anatembea na Qur'ani katika matendo mangapi?
Kwa nini leo sisi tuna Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu ameisifu ni kitabu ambacho kwamba amekijalia nuran, ni nuru, mtume ni nuru, Allahu nuru samawati, lakini sisi tuko kwenye giza ntongo, hatuna mato. La, hatuizingatii hii Qur'ani, hatufasiriwi ilivyo hii Qur'ani. Asema wa inni la adhunnuhu min alkadhibin. Na hii ndio kawaida ya mtu mrongo, siku zote humdhania mwenzake mrongo. Ukimwona mtu mrongo, jua na yeye ni nani. Angalia wewe, soma hadithi za Mtume swalla sallam, hajajaliwa kumwambia mtu urongo kwa sababu ye mwenyewe si mswalie Mtume. Ukiona mtu yuwarongosha wenza, yani wafanya wenzake warongo, mrongo wa kwanza, na ndio Mtume swalla sallam akasema mankala annasu halka, watu wameangamia, fahuwa ahlakuhum, aloangamia wa kwanza nani? Yeye. Kwa sababu mwema huona watu wote mema na muovu huona watu wote. Le jambazi huona kila mtu jambazi, kwa sababu yeye tabia yake ni tabia ya kijambazi jambazi. Na ule mwizi huona watu wote nani? Mwizi, kwa sababu yeye amezoea tabia ya wizi wizi. Ingawa tutakiwa tuwe tanabuhi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa. Poleni nimepitisha wakati. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam.